So right now ni kama kila mtu hana uhakika na mpenzi wake, kila mtu anaimba sina uhakika ya Ibraah, na imetoka muda kidogo. Kwa nini sasa hivi ndo inavuma? Ngoma kama hizi huwa tunaziita ni slow burn records, ni tofauti na zile tunaziita instant hits, right? Au unaweza ukaita pia fast burning records, ngoma ambazo zikitoka tu zinapata mapokezi makubwa, zinavuma bu, alafu mara nyingi ngoma za aina hiyo kupotea, ngoma nyingi sasa ambazo zinavuma bu kupotea waga ni kugusa, ni within a short period of time. Lakini ngoma kama hii ya Sina Uhakika ya Ibraah ni mziki mzuri by the way. Imechukua muda kidogo watu kuipa sikio, japo wale wapenda mziki mzuri tangu inatoka tu walikuwa wameruka nayo tayari, walikuwa wanasikiliza wanaenjoy kama mimi, unaiweka on repeat, lakini sio rahisi kumshawishi kila mtu aipende ngoma, lakini ndio hivyo imetokea. Sasa hivi inaanza kusambaa kama kirusi, huyu akisikiliza akiposti, mwingine pia anaisikia, anaona mbona kale, anaiposti mwingine tena hivyo hivyo. Kwa hiyo ngoma inavuma kama kirusi, sasa hivi imekuwa ni kama habari ya mjini, kila mtu hana uhakika na mpenzi wake. By the way, enjoy ngoma inaitwa Sina Uhakika by Ibraah, miongoni mwa vipaji vikubwa sana au wasanii wenye vipaji vikubwa sana tulionao hapa plus 255 Bongo Land nchini Tanzania.
Naufunza moyo kuvumilia.